Ever assume for one minute that because I'm a minister, what I do in my workspace, I'm doing it for myself.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, mumeshindaje watu wangu? Huku William Ruto tu peke yake ndo anaendelea kushangaza nchi za nje. Marais tofauti tofauti wanaendelea kushangazwa na uongozi wa William Ruto hapa nchini Kenya. Kwa nini wananchi wanaendelea kuvuruga William Ruto? Why is it that Uhuru Kenyatta hakuweza kuvurugwa? Mwai Kibaki hakuweza kuvurugwa? Unaona? And William Ruto tu ndo anaendelea kuvurugwa kabisa. Unajua Uhuru Kenyatta aliweza kuongoza, Wakenya wakaanza kuvuruga kiasi tu, baadaye mambo yakatulia, akaendelea kuongoza nchi ya Kenya until juzi Uhuru Kenyatta ameretire, na saizi watu bado wanataka uongozi wake, bado wanatamani kuongozwa na Uhuru Kenyatta. William Ruto ameanza kuwa na wasiwasi kubwa zaidi kwa sababu marais tofauti tofauti wameanza kumdharau kwa mambo ambayo yanafanyika hapa Kenya. Kwa sababu William Ruto mambo yake imekuwa tu kupromise watu na hafanyi kazi. So wakati wa Kenya wameamka wanamuingililia, then William Ruto ameona aibu. So anajaribu kuongelesha Wakenya. Unaona? Anajaribu kutumia allies wa Raila Odinga, watu kama kina Hassan Joho, watu kama kina Junet Mohamed. Unaona? Ili waweze kuongelesha Wakenya. But now umekuja kuona ya kwamba hiyo naye ni blunder ambayo William Ruto ama trap ambayo William Ruto anacreatea hii group ya Raila Odinga ama allies wa Raila Odinga, kwa sababu hawa majamaa saizi wameingia, wamejenga uadui na Wakenya. Mtu kama Hassan Joho amejenga uadui saizi na Wakenya, wakati ambapo Hassan Joho alikuwa upande wa upinzani, utakuja kuona ya kwamba Wakenya walikuwa nyuma yake. Even Wakenya walikuwa wanatamani aseme ya kwamba anaweza simama urais. But saizi huyu jamaa ameingia pale ndani, amekuwa kitu kimoja na William Ruto. Na ndio unaona wanajaribu kukwaruzana na baadhi ya watu kwa mitandao. Unaona guys? So mambo yanachemka kabisa. Na ndio maana unaona wanajaribu kusema ya kwamba tufanye nini? Tupeane rais muda. Tuache kuaibisha rais. Hebu sikiza guys.
Rais Ruto leo ameweka paruanja hisia zake za kushirikiana na chama cha ODM katika kuongoza serikali yake, akisema kwamba ni ahadi aliweka ya kushirikiana upande wa upinzani, huku akisisitiza kamwe hatomruhusu yeyote kutenganisha serikali pana inayowajumuisha mawaziri waliotoka upinzani.
I know there are leaders who are unhappy that we have an expanded government. We have a government that brings everybody on board. Let me just tell them, this country belongs to all of us. Hakuna haja ya kukasirika ati kwa sababu unataka watu wengine wakuwe nje miaka yote.
Waziri wa Madini Hassan Joho alisema kazi ya kujenga nchi sio rahisi, ikiwa ni takriban miezi 4 tangu kuteuliwa kwake kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, akiwa mmoja wa watetezi wakuu na hata wandani wa rais.
Don't ever assume for one minute that because I'm a minister, what I do in my workspace, I am doing it for myself. We're doing for the current and the future population.
Na nchi haijengwi kwa kila mmoja kuweza kutusiana. Nchi hujengwa sio kwa sisi kwa sisi kuzungumza ikawa hatuelewani, lakini sisi kwa sisi kuzungumza katika hali ambayo kwamba tutaweza kuelewana.
Joho aliyewasuta Wakenya wanaoeneza chuki na kejeli dhidi ya serikali, sasa anafanua kwamba cheche hizo za mitandao zinaendelea kuipa Kenya sura mbaya hasa katika mataifa ya nje.
I was with the president in New York. And in one of the meetings when we were trying, I was trying to sell the blue economy space. 90% of the questions that were being asked are informed from some space in social media. Like we could not really answer. And we're only asking that let us be responsible. It is our country. We cannot have another Kenya.
Let me ask you to do the right thing. If something is right, say it is right. If something is wrong, let us say it is wrong.
But let us not play petty politics on everything.
Haya yanajiri siku mbili baada ya Rais Ruto kuzua hoja ya kile alichokiita pepo inayotatiza serikali yake.
Unaona watu wangu, huyo ni William Ruto, Hassan Joho na governor wa Mombasa Nassir. Unaona guys? So kufikia hapa watu wangu, kwanza kitu ya kwanza make sure ume like video ili kuonyesha kwamba tuna communicate. Ukisha like video, kwa sababu wewe ndio mtu wa maana ndani ya hii channel, then utakuwa umeonyesha kwamba tulikuwa tuna communicate. Unaona? Then kama ni mara yako ya kwanza kutizama video kutoka kwa hii channel, make sure pia una subscribe hapo chini, kisha una like video. Then pia kwenye comment section unaweza niambia kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, ama pia unatazama ukiwa maeneo gani, ama pia utakuwa una comment kulingana na jinsi ambavyo video ilivyo. Unaona jinsi ambavyo William Ruto anajaribu kuvuruga nchi ya Kenya. Wewe unaona William Ruto anapeleka wapi nchi ya Kenya? Utakuwa unaniambia kwenye comment section. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, umeona kauli ya Hassan Joho, kauli ya Nassir, kauli ya William Ruto wakiwa pale Kilifi yesterday. Hao jamaa wamekuwa, ama jamaa wamekuwa annoyed. Unaona? So wame create enmity, especially Hassan Joho. Ni mtu mwenye alikuwa ako karibu na wananchi, but saizi I'm sure Hassan Joho ame create uadui na Wakenya tena. Kwa sababu Wakenya ukiangalia kwa mitandao, Wakenya wanajaribu kumslamu. Unaona? Wanajaribu kumshambulia kwa sababu anaendelea kutetea William Ruto na anatetea William Ruto kwa vitu ambazo hazifanyiki. Even if ni pesa mnatafuta pale ndani ya serikali, haufai kutetea kitu na ambacho hakifanyiki. Kitu ambacho wakati ambapo ulikuwa nje unajua tu hii kitu haijakuwa ikifanyika na bado nimeingia haifanyiki. So wewe unaendelea bado kutetea. Why? Unaona? I can assure you that hii kikosi ya William Ruto saizi, broad based government, ikifika 2027 wote wataenda nyumbani. Unaona? Wote wataenda nyumbani, na wale wa akili wataruka hii side ya upande huu ili waweze kufaulu kuwa ndani ya serikali. Kwa sababu nilikuambia kwamba ile wakati ambapo Januari, wakati ambapo Rigathi Gachagua atakuwa ana announce story yake Januari, ya amepanga nini, then ndio utakuja kurealize kwamba William Ruto atakuwa na tense na ameanza kutense. Unaona guys? So mambo yamechemka. Mara hii William Ruto atakuwa ananusia nyumbani. Unaona? Saizi Raila Odinga akianguka kiti cha AU atakuja revenge. Unaona? Atakuja revenge na atakuja kuambia William Ruto, so nataka hii kiti, nataka hii na hii. Kiti ya National Assembly, Speaker of the National Assembly, Raila Amolo Odinga alikuwa anakitaka, but ametulia tena. Unaona? So Raila Amolo Odinga ako na hesabu yake, kwa sababu akisha nasa watu then watakuja kufanya nini? UDA itaisha. Ikiisha William Ruto atabaki peke yake na hatakuwa na support. Then what next to William Ruto? What next? Itakuwa kuiba kura 2027 na hatutakubali. Unaona watu wangu? Kwa hivyo allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa na siku njema. Bye bye.